Leo msikitini unakuta pale kibla pamewekwa kanzu mbili hazijafuliwa zaidi ya miezi 9, na imewekwa kofia haijulikani ni soksi au ni kitu gani. Maana yake huo msikiti hauna imamu rasmi. Imefika mahala misikiti mingi inaendeshwa na maimamu wa ndondo. Ndondo wanapatikana mipirani hivi sasa na kwenye msikiti. Kwa hiyo umefika kad qamat sala, kad qamat sala, watu wanaulizana, we nenda. Ana fulana yake azizikia, anakwenda kule mbele, anachukua kanzu anaipachika na soksi yake, kawaswalisha watu, karudisha pale pale. Msikiti hauongozwi na ndondo. Huu ni uhuni. Uhuni usipelekwe msikitini. Leo upande wa pili wa majirani zetu manasara wamevuka katika hatua ya kutoa bodaboda zisaidie msikiti. Wamevuka katika hatua za kutoa magari yasaidie msikiti. Kwa sababu leo imamu wa msikiti kutembea kwa miguu ndio inaonekana mcha Mungu, na waumini wanajifaharisha kumuona imamu, kumuona mwalimu wa madrasa anatembea kwa miguu, anafanya kazi ya udhalilishaji, wanamuona kwamba huyo ndio yupo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Sisi tuliopewa jukumu la wakfu ndio tunawadhalilisha maimamu, tunawadhalilisha walimu wa madaris. Wenzetu wamemaliza kutoa vitu vyote, sasa wanamtoa wakfu askofu, tena tukio ambalo linashuhudiwa na kiongozi mkuu wa nchi, kuonesha ile nafasi yake, sio nafasi ya msikiti ambayo tumeiacha. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu, lazima irudishwe kwetu. Vijana tuliopambwa na iman, turudi katika kunusuru msikiti. Hadhara kwa asilimia 99 imepambwa na vijana na wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni tegemeo letu kwamba miongoni mwa vijana hawa na wanafunzi hawa wapo ambao Mwenyezi Mungu atawapa nafasi za aina mbalimbali katika utumishi hapa duniani. Kupitia nafasi hizo atakazowapa Mwenyezi Mungu, ama wale ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu fursa mbalimbali, turudi katika kuuokoa na kuunusuru msikiti. Kwa majonzi na masikitiko na huzuni kubwa, duniani hakuna nyumba adham iliyokuwa tukufu na inayotakiwa kuthaminiwa, kuenziwa, kutunzwa, kuimarishwa, kutazamwa ndani ya saa 24 zaidi ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, msikiti. Mswalie Mtume. Msikiti huwezi ukaifananisha na ikulu, iwe ya rais, iwe ya mfalme. Msikiti ni nyumba tukufu. Tosheka kwamba msikiti ndiyo nyumba ya kwanza kujengwa hapa duniani, kujulisha nafasi yake na utukufu wake. Maimamu, maustadhi na wazee wetu, tunashuhudia leo jinsi msikiti unavyoendelea kushushwa thamani yake kwa kuwafanya si lolote si chochote wale wenye sifa sahihi za kuutumikia msikiti.
Kuna magrupu yameonekana ndiyo yenye nafasi msikitini. Kuna watu kwa vigezo vyao vya kidunia kukamata nguzo za msikiti. Hadha khata'un fahish, ni mistake kubwa sana ambayo hivi sasa inakwenda kwa kasi kubwa sana. Tuna kila sababu vijana tuliopambika na imani kuukamata msikiti, kuulinda msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Tauba aya 18 ametaja sifa za watu wanaotakiwa kusimamia majukumu ya msikiti. Kusimamia majukumu ya msikiti. Sifa ya msimamizi wa msikiti si kuongea Kiingereza, si kuzungumza Kiingereza. Sifa ya kiongozi anayetakiwa kusimamia msikiti si lazima awe mkurugenzi, awe meneja, awe kastafu bandarini, kastafu sehemu fulani. Misikiti yetu mingi imejaa ujinga huu. Imefika mahala imam, ustadhi mwenye sifa anadharauliwa ndani ya msikiti, ananyanyapaliwa ndani ya msikiti, anakwenda kuwapigia magoti watu wasiokuwa na imani waliopewa majukumu ya kusaitiri msikiti. Hili ni janga. Mwenyezi Mungu anasema At-Tauba 18, innama ya'muru masajid Allahi man amana billah ila akhiri al-aya. Hakika si vinginevyo wale ambao ya'muru, continuous present tense, fi'l mudari'un yufidu al-istimrar. Ya'muru, hakika wale ambao wanaoendelea kuimarisha misikiti, man amana billah, ni wale ambao sifa ya kwanza wamemwamini Mwenyezi Mungu, sio retired officer, sio mtu kastafu anakuja msikitini kumnyanyasa imamu, kumnyanyasa hafidhul Qur'an, kumnyanyasa mtu ambaye kabeba sunna za Bwana Mtume Muhammad. Msikiti tunusuru. Sifa ya kwanza ni imani. Hakuna kiongozi ndani ya msikiti wowote anayeweza kuwa juu ya imamu. Huu ndio sahihi. Hakuna kiongozi yoyote ndani ya msikiti anayeweza kuwa juu ya imamu, kumpanda imamu kichwani. Sisi tunaokesha, tunauzurura na bango la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio wenye ausaf za kusimamia misikiti. Hatumwangalii mtu eti kavile kamaliza UDSM, kamaliza UDOM, kamaliza chuo cha ardhi, ni profesa.
Uprofesa wake upambwe na imani, kumaliza kwake UDOM kupambwe na man amana. Leo inafika mahala mwenyekiti wa msikiti, mguu mmoja uko msikitini, mguu mmoja upo kanisani. Yeye mwenyewe ni Muislamu, mwanamke anaoishi naye ni Mkristo, ni mwenyekiti wa bodi ya msikiti. Tunusuru msikiti, ndugu zangu vijana, haiwezekani. Imam aliyopewa mamlaka ya kusimamia msikiti, na hakuna kazi iliyokuwa nzito duniani kama kuswalisha. Uraisi si lolote si chochote kumshinda imamu anayewaswalisha watu, anayewaongoza watu katika pepo yao. Sallu ala Muhammad. Huyu ni mtu mzito, ni mtu mzito imamu. Sasa leo imamu huyu anakuwa chini ya huyo mwenyekiti mwenye sifa hizo, ye mwenyewe Muislamu, mwanamke anaoishi naye, maki usiseme mkewe, mwanamke anaoishi naye ni Mkristo. Na tunao wengi makatibu, ile board of trustees, kisa ana elimu, kisa ana pesa. Imamu anapokea ndoa inataka ifungwe msikitini, anakwenda kupiga magoti kwa mwenyekiti wa bodi ya msikiti, anaomba kibali cha kupewa ruhusa kufungisha ndoa msikitini ambapo yeye ni imamu. Huu ujinga lazima tuondoe. Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Mtulia, unaposimamia chaguzi, vitu kama hivi futa. Huu ni ujinga, upuzi. Piga mikasi hawa watu, hawana sifa ya kusimamia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio inafika mahala imamu ambaye fiqhu imemjaa, sunna imemjaa, ana kila sifa, anaulizwa, wewe imamu unafanya fanya kazi wapi wewe? Unategemea kuswalisha tu? Yaani unategemea maisha yako kuswalisha tu? Msikiti ni idara, msikiti ni taasisi, msikiti ni zaidi ya ikulu, ni zaidi ya mamlaka yote, ni zaidi ya wizara. Msikiti unatoa huduma, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihakikisha kwamba kila msikiti anautengenezea uwekezaji, Baitul Istithmar, nyumba ya uwekezaji. Na ndio maana wacha Mungu waliopita Tanzania, wala la khasi Dar es Salaam al-Gharra, kila msikiti uliokuwepo pale City Center pembezoni ulikuwa na nyumba ya wakfu. Sallallahu ala Muhammad. Angalia hawa watu ambao walikuwa wanaelewa daurul masjid, nafasi ya msikiti. Huwezi ukamfanya imamu awe duni msikitini. Imamu anapangiwa khutba na bodi ya msikiti, anaandaa khutba, akiona sura za bodi ya msikiti anabadilisha gea angani. Never, haiwezekani. Imamu wa msikiti maisha yake yote yanatakiwa yapatikane msikitini, yapatikane msikitini. Ndugu zetu wa imani upande wa pili wamekopi hili ndani ya Uislamu, ndani ya Uislamu. Ndio maana nazungumza na nyinyi vijana wenzangu, tubadilishe mwelekeo. Mwenyezi Mungu akiwafungulia milango ya riziki, turudishe msikiti katika sura yake iliyokuwa sahihi. Imamu wa msikiti anatakiwa aajiriwe na msikiti, akatiwe bima ya afya kubwa na msikiti. Mwadhini wa msikiti aajiriwe na msikiti, akatiwe bima ya afya kubwa na msikiti. Muhudumu Mfagia buyutul khala, zile nyumba za faragha, aajiriwe na msikiti. Hakuna mtumishi aliyekuwa bora duniani kuliko mtumishi anayefanya kazi ya kusafisha vyoo, kufagia msikiti. Sallu ala Muhammad. Leo katika misikiti mikubwa Tanzania, sitaki kutaja mkoa, ukiswali mhudumu wa msikiti akikufuata, bana nisaidie 500 ya nauli, usipompa umemtembeza kwa miguu. Na yupo katika msikiti mkubwa, yupo katika msikiti mkubwa. Ni kwa sababu gani? Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, jambo likitegemezwa kwa wasiokuwa wenyewe, subirini kiyama, ngojeni kiyama. Misikiti yetu inaongozwa na watu ambao si sahihi, na ndiyo maana katiba ya baraza lenu kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, starting point yake inapoanzia, nukta intilaqiha, ile sehemu yake inapoanzia jikoni msikitini, imam, katiba yenu, hakuna katiba yoyote ya taasisi yoyote, atahaddakum laila nahara, hakuna katiba yote iliyokuwa mumtaz kuliko katiba ya BAKWATA. Imempa imam jukumu la kusimamia msikiti kupitia katiba ya BAKWATA. Hakuna mwenyekiti wa bodi of trustees, huyu atakuwa mwenyekiti kwa nafasi nyingine, lakini mwenye mamlaka pale ni imam. Leo Sheikh Samiri ni imamu wa msikiti. Baada ya Ijumaa, baada ya sala, anajiwa na mgonjwa, anamfunulia, umeuona huu mfuko wa kinyesi. Anamfuata imamu, hamfati mwenyekiti wa bodi ya msikiti, hamfati katibu. Imamu ndiyo anaopelekewa matatizo yote na jamii ya Waislamu. Sallallahu alaihi Muhammad. Kisha Sheikh Samiri anaanza kwenda kumpigia magoti mwenyekiti wa bodi, bwana yule anatakiwa achangiwe. Mwenyekiti ndo anatoa ruhusa achangiwe au asichangiwe. Kalam farik, vitu gani vya upuuzi hivi? Ni lazima tuvipinge vijana. Sallallahu alaihi Muhammad. Leo upande wa pili wa majirani zetu Manasara wamevuka katika hatua ya kutoa bodaboda zisaidie msikiti. Wamevuka katika hatua za kutoa magari yasaidie msikiti, kwa sababu leo imamu wa msikiti kutembea kwa miguu ndo inaonekana mcha Mungu, na waumini wanajifaharisha kumuona imamu, kumuona mwalimu wa madrasa anatembea kwa miguu, anafanya kazi ya udhalilishaji, wanamuona kwamba huyo ndio yupo katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Tuhami msikiti, imamu amefikishwa hapo, lakini si hivyo. Leo kwa kutothamini majukumu ya imamu ndani ya msikiti, imefika mahala misikiti mingi inaendeshwa na maimamu wa ndondo. Ndondo wanapatikana mipirani hivi sasa na kwenye msikiti. Jamani, maduka haya wanawekwa watu walioajiriwa, ofisini wanakaa watu waliokuwa rasmi. Leo msikitini unakuta pale kibla pamewekwa kanzu mbili hazijafuliwa zaidi ya miezi 9, na imewekwa kofia haijulikani ni soksi au ni kitu gani. Maana yake huo msikiti hauna imamu rasmi. Huu ni uhuni. Uhuni usipelekwe msikitini. Mbona duka lako huweki watu khata shua wakawa wanaingia, huyu anauza anaondoka, dakika 5 anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo umefika kad qamat sala, kad qamat sala, watu wanaulizana, we nenda. Ana fulana yake azizikia, anakwenda kule mbele, anachukua kanzu anaipachika na soksi yake, kawaswalisha watu, karudisha pale pale. Msikiti hauongozi na ndondo. Ndondo hawaongozi msikitini. Hii ni kwa sababu gani? Ile management.
Ile management ya usimamizi wa msikiti inaongozwa na watu ambao hawana sifa ya man amana billah. Na kule mbele kuna misumari, man amana billah, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Hizi ni sifa za watu ambao wanaotakiwa kusimamia majambo ya msikiti. Kweli mhudumu anayefagia msikitini akalipwa 20,000, imamu akalipwa 50,000 kwa mwezi, na mapato ya msikiti yanapatikana. Tusiwape uongozi watu wasiokuwa na sifa. Kama ni meneja akaongoze kampuni msikitini, akae mtu ambaye amemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aina la adala. Hawa ndugu zetu nilikuwa nasema wa upande wa pili wamemaliza kuwapa mapikipiki wahudumu pikipiki. Upande wa pili anapewa mfagiaji wa bustani, anapewa pikipiki. Kiongozi anapewa gari maalum inayojulikana. Wamemaliza kumpa mwalimu, kumpa kiongozi wao majumba. Hivi sasa wamefikia katika hatua nyinyi mnaisikia, lakini yawezekana hamjaielewa maana yake, na ninaitaja kwa kheri ili mpate kujua. Majirani zetu wanapofika mahala, ukisikia kwamba kwenye jimbo fulani anakwenda kusimikwa wakfu, kutolewa wakfu askofu, askofu anakwenda kutolewa wakfu. Kwanza mjue ibada ya wakfu ni ibada ambayo inawahusu ummati Muhammad. Hakuna umma mwingine wote waliopewa ibada ya wakfu. Wakfu sisi tuliopewa jukumu la wakfu ndio tunawadhalilisha maimamu, tunawadhalilisha walimu wa madaris. Wenzetu wamemaliza kutoa vitu vyote, sasa wanamtoa wakfu askofu, tena tukio ambalo linashuhudiwa na kiongozi mkuu wa nchi, kuonesha ile nafasi yake. Nini maana ya wakfu? Wewe, maisha yako, pumzi zako, kuumwa kwako, kufiwa kwako, watoto wako, elimu yako inasimamiwa na nyumba hii. Hatutaki kukuona unatetereka, unapata changamoto yote. Tunakutoa wakfu wewe, pumzi zako mpaka unaondoka duniani. Swallu ala Muhammad. Hii sio nafasi ya msikiti jamani, sio nafasi ya msikiti ambayo tumeiacha. Hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina, hii ni bidhaa yetu, lazima irudishwe kwetu. Mtu kafanya kazi bandarini, kastafu, akalime, sio aje msikitini kuwanyanyasa walimu, kuwanyanyasa maimamu, hasha wakalla. Kuna misikiti leo ni haramu kuchangisha, ni haramu kuchangisha. Vipi unakataza uchangishaji msikitini? Vijana, turudi katika kuinusuru misikiti. Hawa viongozi wengine kama mamlaka za nchi wanataka wawepo bodi ya msikiti, wawepo, lakini mwenyekiti wa bodi hawezi akawa juu ya imamu, hawezi akawa juu ya imamu, hawezi akawa juu ya mwalimu wa madarsa. Sasa tunapomwadhimisha Mtume Muhammad kila siku, kila wiki, jana yamepita hapa maadhimisho ya kitaaluma, yatusukume katika kuunusuru msikiti. Msikiti upo katika hali mbaya sana, upo katika hali ngumu sana. Maimamu wenzangu tunapata idhlali kubwa sana, walimu wa madrasa tunapata hali ngumu sana, na hii ni kwa kuwa tumejenga kitu kinachoitwa kurithisha. Yaani haya wazee wetu wameishi nayo na sisi tunaishi nayo, hatutaki kuyakemea na kuyabadilisha, na watoto wetu wanayaona. Ni kana kwamba unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kila Muislamu anatakiwa ajipange kuhakikisha kwamba yeye anajinufaisha na anawanufaisha watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini unakuta imam Anapigiwa mpaka na mwenyekiti wa bodi ya msikiti, maanake hajui ile nafasi yake. Imamu, ukipata tende usinisahau. Yani kana kwamba imamu jukumu lake ni kuwatafutia watu tende, kumbe tende ni jukumu la Muislamu. Kila Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anatakiwa atafute tende aweze kupata thawabu zinazopatikana katika tende. Sallallahu ala Muhammad. Msikiti upo katika hali mbaya sana, turudishe msikiti katika nafasi yake. Mtume Muhammad kwa kumalizia anasema, man bana masjidan lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kuujenga msikiti kwa ajili ya Mungu, Mungu anamjengea nyumba peponi. Hakuna nyumba yote duniani iliyotangaziwa tangazo hili zito. Sasa vipi nyumba kama hii leo ichezewe, isimamiwe na watu ambao la mahalla lahum min al-i'rab, hawana nafasi yoyote? Dar es Salaam hapa kafukuzwa imamu mmoja msikiti kisa tu hajui kuzungumza yes no. Ile bodi ya msikiti inapokwenda kumfanyia interview imamu, angalieni ukafiri, uyahudi ulioingia ndani ya misikiti yetu. Swali la kwanza anaulizwa, unajua Kiingereza? Wakati huyu mwenyekiti wa bodi ya msikiti hata bismillahi kuitamka hawezi, Suratul Fatiha hawezi. Lakini imamu mwenye sifa, hafidhul Quran, ana maalumati, leo anakwenda kuulizwa, umemaliza kidato cha ngapi? Unajua kuzungumza Kiingereza? Yaani sifa ya imamu ni kuzungumza Kiingereza. Huu ujinga lazima tuufute, vijana wenzangu, lazima tuuondoe, tusiendelee kufunga midomo. Sallu ala Muhammad. Tusiendelee kufunga midomo, tutaendelea kunyanyaswa. Sisi tumesoma, alulamau hum warathatul anbiya, wanawachuoni ndio warithi wa mitume. Vipi wadhalilike katika misikiti? Vipi wadhalilike katika madaris? Vipi wadhalilike? Tujiheshimishe. Unaikuta ndoa ya Muislamu, thamani ya ndoa nzima ni milioni 20. Anafatwa imam, mwalimu wa madrasa, bwana, hebu tupe gharama ya kuozesha ni shilingi ngapi? Akitamka 100,000, zitapita chemba za kumteta, za kumjadili zaidi ya 5. Kwa kutaja 100,000, harusi nzima milioni 20. MC anayekuja pale kalewa na anawaudhi watu, bajeti yake milioni 1. Walimu wenzangu, haya yapasueni wazi katika mashughuli. Swala la Muhammad. Mimi ninayefanya, nimekwenda kwenye vikao, nimeshirikishwa shughuli milioni 30, shekhe wa kuozesha na ndio ni mimi pale, lakini ninawasemea wengine. Shekhe, hebu tuambie bana, bajeti shilingi ngapi mwaka huu ya kuozesha? 50,000 au 100,000? Nawaambia toweni 500,000 katika milioni 30, toweni 500,000, msiulize kama cheti cha BAKWATA, kama cheti cha serikali, toweni 500,000. Hakuna jambo lolote linaloweza kusimama katika ndoa hii kama huyu supervisor hakutimiza wajibu wake. Watu wanaweza kwenda kufanya zinaa. Sasa tusiendelee kuwa majururu bilkasra, tusiendelee. Swala la Muhammad, tusiendelee kuwa majururu bilkasra, lazima tuseme. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.